Asante Jimmy. Madaktari bingwa wa upasuaji wa hospitali ya Aghakhani kwa kushirikiana na madaktari bingwa wa upasuaji kutoka hospitali ya Prince AL Khan ya India wamekuwa wakiendesha upasuaji kwa wagonjwa ikiwemo upasuaji wa mifupa, upasuaji wa nyonga, upasuaji wa goti kwa kutumia utaalamu wa kisasa.
Zoezi hilo linalenga kubadilishana uzoefu na hasa kwa wataalamu wa Tanzania kujifunza kutoka kwa madaktari wa India kufuatia taifa hilo kuwa juu zaidi katika sekta ya afya na tiba, hasa kwa kutumia teknolojia ya kisasa ikiwemo ya kompyuta katika kufanya upasuaji, hivyo kupunguza utafutaji wa matibabu nje ya nchi.
Itself is a big issue. So I think this kind of common background being there, if we come together, we will hold hands. And as my colleague said very correctly, the main objective is not to replace you, but to re-strengthen your own resources and build the capacity over here. We are not going to migrate, certainly. We are not at all going to be here for extended stays. Clear.
Nafurahi kwa ujio wa hawa wenzetu wataalamu wetu kutoka India, kwanza kuipa jamii taarifa kwamba huduma hii inapatikana hapa nchini, huhitaji kusafiri kwenda nje ya nchi, inapatikana hapa nchini kwa bei nafuu ambayo ni tofauti ukiondoa zile gharama ambazo zitatokana na usafiri wa mbali.
Akizungumzia ujio huo, muuguzi mkuu wa Aghakan Lucy Hwai amesema ujio huo unalenga kuimarisha hospitali hiyo kufuatia kukaribia kukamilika kwa ujenzi wa majengo ya hospitali hiyo ambayo yatakuwa na takriban vitanda 170 vya kulaza wagonjwa. Hivyo utaalam na wataalam waliobobea wanahitajika kuimarisha huduma ili kufanikisha matibabu kwa Watanzania wote.
Kwa kweli tunategemea kwamba mpaka mwaka 2018 Watanzania watakuwa wamefaidika sana, badala ya kupelekwa India au mahali pengine kwenda kufanyiwa hizo huduma, huduma hizo zitakuwa zinafanyika hapa hapa.
Ujio wa wataalamu hawa haulengi tu hospitali ya Aghakan, lakini vile vile madaktari hao bingwa wamefanikiwa kukutana na madaktari wengine wa upasuaji nchini, ambapo wamekuwa na fursa ya kuunda ushirikiano utakaoimarisha taaluma hiyo hapa nchini. Dorcas Ramos Mtenga, Channel 10.
Asante sana Dorcas. Mtazamaji.